Ardhi ni mali, ardhi ni fedha, ardhi ni kiwanda, ardhi ni identity, ardhi ni kila kitu. Na hii ardhi itapatikana tu iwapo wanawake na wenyewe wataweza kumiliki.
There's no such thing as just women. We have to be very focused at some point to understand who are we fighting for. Kwa sababu tukijua who we are fighting for, wote tutanyanyuka.
Kama jamii kwa ujumla, kila mmoja anahusika katika kuhakikisha kwamba hii sheria ya kimila inafanyiwa marekebisho na watu wanaanza kupata haki zao.
Kwanza natoa pongezi kwa Tanganyika Law Society kwa kukamilisha jengo hili ambalo limetokana na michango ya wanachama, na kati ya wanachama wamo wanachama kutoka WiLDAF. Hongereni sana. Jengo hili ni kielelezo kikubwa sana cha mshikamano, uelewa na maono ya umma na hasa wanachama wa Tanganyika Law Society na mashirika yote ambayo yanafanya kazi karibu na Tanganyika Law Society. Jana ilikuwa nifungue ofisi ya Legal and Human Rights Center Dodoma, lakini nikaomba radhi kwa sababu nilikuwa hapa Dar es Salaam. Nikamwomba mwenzangu waziri wa mambo ya ndani afungue, na ile ilitufurahisha sana kwa sababu inaona mtandao wa watu ambao mnasimamia na kutetea haki ni mkubwa, na haki kwa ujumla ni haki kwa kila mtu, kila mwananchi, lakini haki kwa mwanamke ni kitu ambacho lazima tukifanyie kazi ya ziada. Na nyinyi WiLDAF na mashirika mengine ambayo mnafanya kazi pamoja, mmejitokeza kutetea haki za wanawake na hasa katika tatizo hili kubwa la mirathi. Kwanza lazima tujipongeze na nyinyi mjipongeze kwamba nchi yetu imetoa nafasi ya kuweza kujipanga, kuzungumza na kutetea haki za akina mama, wanawake. Safari hii imekuwa ni ndefu sana kimataifa. Tangu Beijing tumeendelea na sasa tumefungua sura katika nchi zetu, na kwa kweli Tanzania kati ya nchi za Kiafrika lazima tujipongeze, ingawa bado safari yetu ni ndefu. Nilipopata ile rasimu nikaisoma, nikaitazama kutoka kwa Mheshimiwa Makonda, mawazo yaliyo mle ndani yameiva na yanahitaji kweli kufanyiwa kazi, na wakati ni huu, ni mwafaka, lakini lazima ni wataarifu na kuwapa angalizo kwamba mkinipa rasimu kama mlionipa ile, mimi siwezi kujifungia kwenye ofisi na wataalamu wangu kuanza kuitengeneza nikaita draftsmen wanaiandikia sheria na hivi, kwa sababu kitu hiki kinahitaji msaada, kinahitaji uelewa, kinahitaji kuungwa mkono na sehemu mbalimbali za jamii. Siku ile baada ya kupokea ile rasimu, siku ya pili yake nilikwenda bungeni. Sasa mbunge mmoja akaniambia, umepokea kile wewe eh? Nikaambia ndio, angalia. Sasa huyu mtu nikamwambia, vipi bwana? Sema kala moto vile bwana, kala moto. Nikasema sawa, ndani kiwa na kala moto unalitupa mkono huu unalipeka mkono mpaka linapoa. Lakini maana yake ni kwamba ile rasimu lazima ipate kuungwa mkono na constituencies niseme, na watu wengi katika jamii, na kati ya hao ni wabunge wetu. Sasa WiLDAF na mashirika mengine, kwa kazi mnayofanya mnaweza kutengeneza rasimu nzuri kama mliotengeneza, lakini kazi kubwa, lazima tuhamasishe umma na lazima tuhamasishe watu wanaowakilisha umma, na wabunge hatimaye watatunga sheria, lakini lazima tusome dalili za wakati. Hawa wabunge wako tayari kuunga mkono sheria hii? Mimi nadhani wako tayari, lakini wengi bado wanahitaji uelewa na umuhimu wa sheria hii katika hili tatizo kubwa ndani ya jamii yetu. Na kazi ya kuwaelewesha wananchi, umma na hasa wabunge ambao ndio wanawakilisha wananchi, nyinyi ndio mnaifanya. Kazi yangu itakuwa rahisi sana kama nikitengeneza kitu kikafika pale bungeni ikaonekana kinaeleweka na kinaungwa mkono, lakini baada ya nyinyi kukifanyia kazi. Wanaharakati nyinyi mlivyo, sio kazi rahisi, kwa sababu ni kitu ambacho kinabadilisha mawazo. Lazima kibadilishe mawazo, mawazo ambayo yatatuletea mabadiliko katika jamii. Sasa mimi nina imani kabisa kwamba WiLDAF na nyinyi washiriki wote mtaendelea kutusaidia kuelimisha umma na hasa kuelimisha wabunge. Na swala hili ni gumu kidogo, kwa sababu swala la mirathi pamoja na kutoeleweka vizuri lina mizizi na limejikita katika tamaduni ngumu mbili. Moja ni dini, na yule mtu aliyeniambia wewe, alikuwa yeye ananipa kidole na nikamuona yeye ni mtu wa dini sana. Kwa hivi nikajua hapa kuna kazi, huyu mbunge na lakini najua yeye ni muumini vizuri, lakini katika dini zetu zote hapa nchini kwetu swala hili linajitokeza kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo kazi ambayo mnatakiwa kuifanya ni kuelimisha, kufanya kazi na viongozi wa dini mbalimbali wa madhehebu yote, ili waweze kuambia waumini wao. Waumini pengine hawana matatizo sana, lakini maandishi ya kidini yanaweza kuwa ni magumu kidogo. Vitu ambavyo vimeandikwa na vina imani ya dini sio rahisi kuvibadilisha, lakini huwa vinabadilika, na historia imeonyesha hiyo kwamba vitu hivyo vinabadilika, ila inahitaji kazi ya ziada, inahitaji mshikamano, inahitaji uelewa, na hasa inahitaji ushawishi wa aina fulani. Na kufanya hayo tunahitaji leadership. Lazima leadership, kama ulivyosema mama, iweze, eti niseme mama, hataki niite mama, dada, sijui. Leadership ni muhimu sana katika kuwapanga watu na kutafuta mbinu za kuweza kutoa ushawishi kwa taasisi na mashirika hasa yale ya dini. La pili ni mila. Katika mila vitu vingi, kama ni mila zetu sisi wa Tanzania au mahali popote pale, kuna vitu vinaitwa vested interest au entrenched interest. Na wanaonufaika hawawezi kukubali kubadilika mara moja, na kwa sababu ni mila, na mila tunarithi, unazaliwa ndani yake, unaambiwa hiki ni hivi, hiki ni hivi, hiki ni hivi. Sasa ndani ya mila zetu without exception, nadhani swala la mirathi limekuwa halitendi haki kwa wanawake. Sasa kushughulikia mila na masuala ya dini itachukua muda, lakini hatuna muda wa kupoteza.
Kwa hivyo lazima tufanye kazi ya ziada, na katika mikakati yenu mjue kwamba hili swala linahitaji ushawishi wa namna fulani kwa upande wa dini, na entry point yake itakuwa ni hii. Hii inahitaji ushawishi wa namna fulani kwa masuala ya mila. Hatuna bahati nzuri sana, Mheshimiwa hayati Mwalimu Nyerere alivunjavunja ukabila, lakini bado alisema mimi sikatai kwamba mila ziendelee, na mila zetu zinaendelea hata kama hatuna ukabila. Tukianza kuulizana ukabila huwa tunaulizana kwa utani tu na kusema wewe ni kabila gani na hivi, alafu tunaambia wewe ni hivi, wewe mlahiki, wewe si hivi, wewe ni hivi, tunataniana. Lakini bado kuna masuala fulani ndani ya mila hizi ambayo yamekwenda kizazi baada ya kizazi na ni sehemu ya utamaduni huu. Na moja ya masuala magumu, mengine ni mazuri, mengine ni magumu, ni hili la swala la mirathi. Nakumbuka siku ile mlipokuja Dodoma, mlitoa mfano mmoja ambao ulinigusa sana, kwamba mkienda kuzika marehemu mume kwa mfano, sasa hata kabla hamjafika nyumbani, mama bado unalia na hivi, watu wameshakaa kikao, labda pale pale kaburini au wakifika tu nyumbani wanaanza kupanga mipango juu ya mirathi, na hao wanaanza kuteuana, wanaanza kusema hivi, hiki kitu kifanyike hivi. By the time machozi umefutwa na nini, unaanza kutazama, unakuta kuna maamuzi fulani yameshafanyika na kuyabadilisha inakuwa ni vigumu sana. Hasa sisi kama wizara na mimi kama waziri, ningependa sana vitu hivi vibadilike, na ndani ya rasimu ile kuna mazuri mengi ambayo ningependa yabadilike, lakini siwezi kuning'inia peke yangu. Lazima nijikite na niwe na uhakika kwamba ninapata naungwa mkono kwa maeneo haya makubwa, imani ya dini au waumini wa dini au viongozi wa dini na utamaduni wa mila, ambayo nadhani nyinyi hapa katika mjadala wenu hapa mtafikiria. Lazima kuwa na mkakati na strategy. Kwanza unatafuta entry point, tuanzie wapi, tujipange vipi? Na bahati nzuri mko wengi, mko network yenu ni kubwa. Nani anaweza kuwa na nguvu zaidi? Nani anaweza kuwa na ushawishi zaidi? Nadhani hilo mlifikirie. Mtanisaidia sana mimi kama waziri na kama wizara, kama maandalizi haya yatafanywa, na hata vijana kule wizarani kalamu zao zipo tu, wanaitwa madraftsmen. Unamwambia draft hiki, anainama hivi, akifanya hivi amesha draft sheria. Wasomi wazuri kabisa, lakini sitaki hiyo sheria iwe drafted na nipeleke kule bungeni alafu niambie we najua watabadilika, au huko kwenye mila huko wanasema wewe unasema nini? Ni hivi kweli. Ni jambo ambalo tusaidiane kufanya kazi, na ndio maana mko hapa, na mimi natoa shukrani za pekee na niwape moyo wanaharakati. Wakati fulani una machungu yake, unahitaji kazi ya ziada, inahitaji kujitolea, na kati yenu nimeshawaona mnavyofanya kazi, kazi nyingi ni za kujitolea, lakini pia inahitaji utaalamu, input, intellectual input, kama mlivyofanya katika drafting ile, yani inasaidia, lakini hatuwezi kupata 100% compliance. Lazima tufike mahali hata serikali huwa haisubiri kutunga sheria mpaka hapo kila sheria itakapokuwa inakubalika. Actually sheria nyingine hazikubaliki kabisa. Sasa serikali lazima ichukue jukumu na kusema hili litakuwa hivi, lakini hata hivyo utalipeleka, usilete manunguniko, lakini sidhani kama kutakuwa na manunguniko kwa sababu faida zake ni nyingi. Nafurahi umetoa mfano wa kwamba tunaelekea uchumi wa kati, na Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli amekuja na maono haya ya Tanzania ya viwanda.
Nafurahi unavyosema ardhi, yaani ardhi ni utu. Marehemu Mugabe alivyotaifisha ardhi kutoka kwa wazungu baada ya kutokupewa ahadi alizopewa kwamba serikali za Uingereza na Marekani wangenunua ardhi ili wapewe watu, akasema nachukua hatua hii, najua sina wataalamu wa kumiliki ardhi, lakini ardhi ni utu. Sasa wengine bado kuna wakati fulani tunatumia ile chauvinism. Sasa mwanaume huwezi kuwa mwanaume bila ardhi. Lakini mimi nataka kusema mwanamke huwezi kuwa binadamu na wewe bila ardhi, kwa sababu ile ardhi ndio inakupa ngao, inakupa jukwaa na inakuwa ndio mahali ambapo unaweza kutumia kupata vigezo na uwezo wa kushiriki katika uchumi. Kuna zoezi ambalo Mheshimiwa mstaafu Mkapa alikuwa analifanya ambalo linaitwa formalization of the private sector, mkurabiti. Sasa katika lile sehemu kubwa ya mkurabiti kurasimisha ni ownership ya land, yaani ardhi uweze kuwa nayo na ile unaweza kuitumia kama collateral, kuweza kupata fedha, kuweza kuzalisha. Sasa swala la ardhi, kati ya mambo ambayo lazima tuyapiganie ni hiyo ownership ya ardhi. Na hapo sio tu wizara yangu, lakini pia wizara ya ardhi na TAMISEMI lazima nao tuendelee kuwaweka karibu wawe wadau wetu. Swala la ardhi ni muhimu sana katika economic empowerment ya binadamu na hasa wanawake. Huko kimataifa wanasema human rights. Kweli human rights ni kupiga kura, human rights ni uhuru wa vyombo, human rights ni uwezo wa kujieleza, lakini mara nyingi huwa tunasahau kwamba human rights ni pamoja na economic human rights, ambayo kati ya hiyo economic human rights ni ownership ya land, ni huduma ambazo serikali lazima itoe na fursa ambazo lazima zitoe ili tushiriki katika kuzalisha uchumi.
Mgeni wetu rasmi Balozi Dr. Augustino Mahiga, kwa kweli leo ni jambo la furaha mno. Asante sana baba kwa kutuheshimu. Tunajua una kazi nyingi mno, lakini ukaona uache kazi zako ili uje ushiriki na sisi. Asante sana, tunakushukuru. Mimi naomba tu nikuhakikishie hii kazi ya kupigania haki za mirathi, mimi kama mkurugenzi wa kwanza wa WiLDAF imetuchukua karibu miaka 20. Baadaye kikao kitaelezwa jitihada zote tulizofanya. Lakini leo hii mimi nimefurahi sana kwa sababu umeomba ushirikiano wetu. Naomba nikuhakikishie kwamba tuko pamoja, hata kutuambia tuje Dodoma, hata kama ni usiku, sisi tutafika. Unapoona una wasiwasi kwamba hapa labda watakupinga, tutume sisi, tupo, kwa sababu tumeshafanya kazi na mawaziri wote wa sheria wa nchi hii. Mimi nikitokeza hivi tunasema Mama Odunga huyo. Wote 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 na wa maendeleo ya jamii tumewapa misukosuko, lakini bwana, kama hawajawa tayari kubadili sheria itakuwa ni ngumu. Sasa mimi nafurahi safari hii umeteuliwa wewe. Umeteuliwa wewe, sio mwanasheria, lakini ni mwanadiplomasia. Mwanadiplomasia mara nyingi anajua namna ya kwenda kuzunguka na kujichomeka popote na kufanya mambo yakanyooka. Tunakutegemea mheshimiwa, tusaidiane ili tuondoe hizi sheria mbovu kwa wanawake. Watu wana imani kwamba wajane wanateseka sana, lakini hata sisi ambao tumezungukwa na wajane, mimi kwa mfano nina wifi zangu karibu watatu, wote wameshapewa na waume zao. Bahati nzuri sisi kwenye koo zetu hakuna kukandamiza wanawake, ni kuwalea na kusimama nao, lakini tunaona wengi wanateseka huku na huku.
Kwa hiyo tuna imani kwamba serikali tutashirikiana na tutakuhakikishia ushirikiano. Mimi ambacho ningekupa caution kidogo tu mheshimiwa, niseme tu kidogo kwa sababu na uzoefu, ni mama wa makamo na hii kazi nimefanya miaka mingi. Changamoto iliyo kubwa wala sio kwamba viongozi wa kidini. Viongozi wa kidini kwa mfano kuna sheria ya Kiislamu, sisi hiyo hatuigusi, wanatoka wapi? Hao wanaokuambia kaa la moto, changamoto ni wanasiasa wanaogopa kwenda kusema haya kwenye majimbo yao kwa sababu wanaogopa kukosa kura. Wasikurubuni baba, tafadhali tushirikiane, tupige vita hizi sheria tuweze kuweka mambo yakakaa sawa. Baada ya kusema hayo machache, mimi niseme nakushukuru kwa muda wako, nakushukuru kwa ushirikiano, na tunakushukuru mno kwa diplomasia na uungwana mkubwa ambao umetuonyesha. Baba, karibu sana. Wakati wowote ukituona hata sisi hivi zetu tukipita Dodoma, kumbuka tu kwamba huyu mama naye pia kumbe alikuwa naye WiLDAF, basi anajaribu kusaidia saidia. Asante sana baba, karibu.